Na tuondoke kaunti ya Baringo na tuelekee kaunti ya Kiambu ambapo mvua ya masika inayoendelea kunya inaleta hasara kubwa katika kaunti ya Kiambu, ikiwaacha wengi bila makazi huku wengi wakikosa pa kulala sababu ya maji taka kuingia maskani mwao. Wanakijiji wa Kisii na Kiang'oki katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu hawana makao na malazi baada ya mvua kunya na kusomba mali yao na kuelekeza maji taka ndani ya nyumba zao, jambo ambalo limewaacha wengi wasijue la kufanya wala pa kuenda, huku wakililia serikali kuingilia kati.
Na hii mambo ya siwa imepelekea mpaka hata watoto hawawezi toka nje. Wakati kama huu ni wakati wa likizo, watoto wetu hawana freedom, hawezi wakatoka nje. Mi mwenyewe imenipea arthritis at my age na nimetibiwa na hata siponi. Juu sasa wakati ninapotibiwa, mvua ikinyesha ndio hiyo sewage inafurika huko.
Kulingana na wakazi katika maeneo haya, hali imekuwa donda sugu kwa zaidi ya miaka 4. Hali hii imechangia uharibifu wa miundo misingi, kudorora kwa hali ya afya na kudhoofika kwa uchumi wa sehemu hiyo. Wakazi wanalalama kwamba wajumbe wao wamewatelekeza kwa muda mrefu huku wakiwapa ahadi za uongo.
Na sisi kama wakazi tunajiuliza, tuko kwa Kenya hii bado ambayo watu wengine wanajivunia kuwa kwa Kenya hii. Sasa kama sisi wakazi wa hapa, janga ambalo linatukumba sana ni kama wakati huu ambao kuna maji mengi hivi, wakati huu kuna mfuriko mwingi hivi, tunakutwa na unapata mbu ni wamezaana na wamekuwa wengi kwa njia isiyofaa.
Hali hii imewabidi kujukumika na kuelekea katika kampuni ya usimamizi wa maji na maji taka katika mji wa Thika ambayo imetwikwa jukumu la kuweka miundo misingi ya kuelekeza maji ya mvua katika mabomba ili kuzuia mafuriko wakati wa masika, huku wakilaumu serikali ya kaunti ya Kiambu kwa kuwatelekeza vijiji vya Kisii na Kiang'oki.
Na tunaomba MD wa Thiwasco hapa Kiambu, tafadhali usikie kilio chetu, maana tumeteta siku mingi na hakuna mtu wa kusikiliza kilio chetu. Tumeteseka siku mingi. Hii sewage imejaa kwa maboma yetu, hata hatuna mahali ya kutoka nje ama kuingia ndani.
Wengi wanasema kwamba wamepatwa na magonjwa sababu ya baridi ya kila mara, huku wakisema wamejaribu kila wawezalo kutafuta suluhu ya kudumu wenyewe bila mafanikio, na wanaitaka serikali kuu kuingilia kati kutatua hali yao. Juhudi za kutafuta majibu kutoka taasisi husika ilitibukia nyongo.